Basi tunaendelea na episode yetu pendwa ya Tunu. Tunaanzia pale ambapo John na Maua walikuwa ofisini au reception pale wanaongea maongezi ambayo yalimgusa hata Shontele kwa wakati mwingine, lakini wakati huo John anamwaga mchele wake kwenye kuku wengi, yani akimaanisha kwamba kama akimhitaji vile Maua. Lakini kwa upande mwingine Fredi na Peter hawa chukua ni kuchukue leo wamekutana tena, lakini Fredi anachomshauri Peter anamwambia kwamba kuwa makini bana, wenzako wamekuwa bize kutafuta pesa, wewe upo bize na nani kutafuta mimba za wanawake. Basi wanarushiana vidongo, lakini pia Peter akamwambia kwamba naona unaongelea kuhusu Shontele, niambie nini kilichoko nyuma ya pazia. Basi huyu Fredi akasema kwamba tuliachia hapo. Tukirudi kwa upande wa Epi, Epi sasa hivi ni mjamzito na hali yake sio poa sana, na mzazi wake analalamika, amempigia simu anamwambia kwamba wewe mbona una siku nyingi hautaki kuja nyumbani wala kutujulia hali, nini shida? Basi mimi nitakuja leo. Lakini huyu Epi anasema kwamba bana, mimi kama unakuja habari ya kuongelea kuhusu kutupatanisha na anti, mimi sitaki, lakini we kama unakuja basi we njoo tu. Kitu ambacho alichokiongea Epi hata mimi kimenigusa, kumkataza mzazi asije huku, lakini nia yake kwamba ilikuwa ni nzuri, sio kwamba yeye hataki kupatana na anti yake, lakini mama yake anamhitaji kweli kweli. Lakini tukirudi katika upande mwingine tunaangalia upande wa baba yake na Tunu. Tunu leo yupo nyumbani anaongea na babake. Baba anamsihi kwamba mwanangu, usiwe na stress, jaribu kuachana na haya mambo, wewe fuatilia kitu kinachohusu, kama umempenda jaribu kuwa naye. Basi hayo maneno ambayo yametoka kinywani mwa baba yake. Na pia tukirudi katika upande mwingine tunakutana na huyu Happy. Happy kama unavyojua ndo mjamzito vile, lakini tukirudi kwa nani huyu Jose kimeumana bana. Kimeumana kivipi? Basi utajua. Lakini tukirudi kwa Neema, mambo ni super kweli kweli, lakini pia leo ameingia kwa bosi ambaye ni mfanyakazi ambaye wana uhusiano kimapenzi, lakini ndio hivyo tena. Kwa hiyo mimi leo nimekupa kidogo introduction, lakini pia kumbuka kusubscribe channel yetu ya YouTube. Haya ndio yaliyojiri leo, lakini pia kwa next episode usisahau kusubscribe.